Happy New Year.
Siasa za eneo la Mlima Kenya zikishika kasi, mwaka huu ukitarajiwa kushuhudiwa joto kali la kisiasa katika eneo hilo. Naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua amelalamikia uwepo wa genge hatari eneo la Mlima Kenya. Kulingana na Gachagua, genge hilo ambalo ni sawa na lile la Mungiki lililowaua na kuwahangaisha Wakenya linafadhiliwa na serikali. Naibu rais huyo wa zamani sasa amewataka wabunge wanaomuunga mkono kuiandikia barua mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ili uchunguzi kabambe ufanyike.
Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. Get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
Semi zake zinajiri siku chache baada ya aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga kutangaza kuiunga mkono serikali ya Rais William Ruto na kupuuzilia mbali tetesi za kuwa Rais Ruto amepoteza umaarufu eneo la Mlima Kenya. Gachagua akidai kuwa Maina Njenga sasa anatumika na serikali kuwatishia wakazi wa eneo la Mlima Kenya, amesisitiza kuwa uwepo wa genge hilo umeletwa na sababu za kisiasa.
Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuje mashinani. Sisi tunauliza president, tafadhali, hao watu ya area hii walikuchagua kwa upendo mwingi sana. Kama wanakukataa, ujaribu kujua ni kwa nini, lakini usirudie ile moja alifanya kutuma hicho kikundi kuja kuhangaisha watu ya Mlima Kenya.
Isitoshe, Gachagua pia ameinyoshea kidole cha lawama idara ya polisi kwa kufumbia jicho uwepo wa genge hilo. Swala la utekaji nyara likiendelea kuibua maswali, viongozi wakuu serikalini wakipuuzilia mbali tetesi za serikali kuhusika kwenye utekaji nyara. Gachagua ameisuta vikali serikali kwa kusalia kimya, huku vijana nchini wakitekwa nyara, miili ya vijana tofauti ikipatikana vichakani.
We would like to ask our leaders waheshimu wa Kenya, kwa sababu Father Patrick, saa ile viongozi wanasimama kusema ati vijana wetu ndio wanajiteka nyara. Sasa mili imepatikana tatu. Sasa wewe ulisema vijana wanajiteka nyara, unataka kutuambia ya kwamba hao vijana wamejiteka nyara, wamejiua na wamejitupa kwa mtaro? Ni makosa sana kubeba Wakenya kama ni wajinga.
Ian Keitani, Runinga ya K24, Nairobi.